Benito Ali, karibu kwenye exclusive interview na Ricardo Momo, tupiga na story kufahamu kile ambacho kimejiri ama kimetokea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo, mchezo uliobeba hisia kubwa za Watanzania kama si Afrika nzima, dabi ya tano Afrika, lakini ni dabi ya kwanza Afrika Mashariki na Kati. Ricardo Momo, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Wema?
Kama kawa.
Ni kweli dabi yetu ina deserve kuwa ni dabi katika dabi tano bora barani Afrika?
Uliza hivyo katika ubora kiwanjani ama unajua kwa bahati mbaya hizi dabi zingine hatuzioni sana. Lakini katika ubora ukiziweka mara nyingi huwa tunazihukumia katika uwekezaji. Tunaposema labda kati ya Zamalek pamoja na Ahly kwa dabi bora, inamaanisha kwa sababu pia ukitazama hata ukija katika link ya Kiafrika hadi uko barani Afrika pia hizo timu nao zinafika mbali. Na pia kushuhudia fainali ya Zamalek na Al Ahly ilikuwa ni mwaka wa juzi, miaka mitatu nyuma, dabi yao isha kupigwa kwenye kombe la Afrika. Ndio maana ukisema dabi bora ina pia tusha kushuhudia mechi za Wydad na Raja Casablanca barani Afrika. Nafikiri dabi pekee ambayo haijawahi kushuhudiwa ni ya ni Mamelodi na nani hawa na Orlando.
Kaizer na Orlando.
Kaizer na Orlando ndio dabi pekee ambayo haijawahi kushuhudiwa huko barani Afrika. Lakini dabi nyingi sana ukiziangalia sana za Arabu, Esperance sio na nani wale huko Tunisia, zishawahi kuamuliwa katika mashindano ya Afrika. Kwa hiyo unapopanga ubora lazima wao wanakuwa wanaongoza. Sisi mara nyingi dabi yetu inakuwa ni dabi yenye mvuto. Sio bora kiwanjani, yenye mvuto kwa maana kwamba ina hamasa. Na naamini inaweza ikawa ni namba moja kwa mvuto barani Afrika kwa sababu hamasa yake ni kubwa mno. Unajua watu 60,000 kujaa kiwanjani si jambo dogo. Ile amshamsha, yani ni dabi ambayo toka zamani iko vile vile. Afikia siku zidi kwenda mbele inazidi kuwa na haipungui thamani. Tofauti na zingine sasa hivi kidogo kama zinapungua ile spidi, zinabaki tu bora kwenye kiwanja, lakini huku nje mashamshamu kama yanakuwa yamepungua. Lakini Simba na Yanga inakuwa ni kila siku ya Mungu inazidi kuwa tamu zaidi. Yaani unakuta kwanza ile wiki moja kabla maneno mitandaoni ukiingia, yani sasa hivi tena imekuja tena mpaka wasanii wa Bongo Movie, wa Bongo Flava, kila mtu namjua yeye serikalini anajua kabisa kama Juma siku fulani kuna Simba na Yanga wanacheza. Kwa hiyo ni katika hamasa na nini na ile motisha ya dabi naweza nikaiweka namba moja. Lakini katika ubora inaweza ikawa ndio namba 5.
Tukizungumza ndani ya pichi, umesema tumeona mechi za Waarabu, lakini tukizungumza ndani ya pichi, dabi yetu na dabi hizo ulizozitaja zinalingana?
Ndio ngakupa yani moja ya faida ya dabi za wenzetu. Unajua unaposikia dabi, unaposema ubora wa dabi, lazima kuna wakati kuna yani hata ukizunguka duniani kote, ukienda mfano isha kutokea dabi kubwa ya nani na Atletico Madrid na Real Madrid nishakutana finali. Shamba mzuri. Unajua mnapokuwa majiant, unajua kuna dabi zingine sio majiant, mfano kama Liverpool na Everton, hiyo ni ngumu kukutana Champions League huko, sababu Everton ndio ni mtu ambaye anacheza ligi hadi ashuke daraja. Kuna dabi ya Espanyol na FC Barcelona, hiyo mara nyingi inakuwa, lakini kuna dabi zingine inakuwa mnafanana, yani majiant wote. Shamba mzuri, umeona ubora wake hapo. Yaani kuna dabi ya majiant, mfano dabi ya majiant Al Ahly na Zamalek ni majiant, Wydad na Raja Casablanca ni majiant. Shamba mzuri. Kwa hiyo unapokuwa dabi yenu ni ya majiant, kwa hiyo ili mdhihirishe kama dabi yenu ina ubora, maksud shabiki ina ubora, basi lazima kuna sehemu ikapigwa hiyo dabi. Mfano hai ishakutokea dabi, mfano ukisema kwa East Africa hapa hakuna dabi bora kama ya Simba na Yanga, kwa sababu washakukutana fainali ya CECAFA Simba na Yanga si chini mara tatu. Zanzibar walikutana na hapa kwa Mkapa shakutana. Shafahamu vizuri. Kwa unapozungumzia dabi bora lazima uiweke namba moja kwa ukanda wa East Africa. Lakini unapokuja katika barani Afrika kwa ubora, kuna dabi zishapigwa kwenye kombe la Afrika. Yaani ni dabi imepigwa kwenye kombe la Afrika. Kwa ina maana kwamba ni kiasi gani hizo dabi zimekuwa ni bora zaidi mpaka wamekutana sio kwao tu kwenye kombe la kwao, mpaka kwenye fainali ya kombe la Afrika wanakutana hizo dabi. Kwa ina maana ili siku usikie Simba na Yanga dabi yao imekuwa bora sasa na ingie katika the top 5, labda iwe namba 1 au namba 2. Ifike pindi Simba na Yanga tunazungumzia kwamba wamekutana kuna Champions League, either finali ama nusu finali ama robo finali.
Yes sir.
Kumbukumbu yangu itakuwa sawa, dabi ya Kariakoo hatujashuhudia zaidi ya magoli 4 ama zaidi ya magoli 4 wakifungana. Mara ya mwisho ilikuwa ni Yanga anafunga goli 4 kwenye mashindano ya FA. Hii haya magoli ya 1-0, 2-1, 1-1 inaongeza thamani ya dabi.
Mimi sikufichi, nishawahi kuzungumza na napenda sana kuzungumzaga ukweli. Ukisikia kwenye dabi mpinzani kafunga goli nyingi, basi ichunguze kwa undani zaidi hiyo dabi, kutakuwa kuna walakini. Lazima kuna mitihani, yani na ukipepesa utakuta kuna mtu kachukua hela, kuna mtu labda anataka kutolewa kwenye klabu wa muhitaji, shamba mzuri. Yani ndio iko hivyo. Mara nyingi haiamiliwagi na ubora wa timu. Sababu dabi unajua mimi nishaikuambiaga watu na narudia tena, kuna season plan na kuna game plan. Season plan ni timu kuiangalia katika msimu mzima, inapocheza na Ruvu, inapocheza na Yanga, inapocheza na Sui na Azam na nani. Shamba mzuri. Afu kuna game plan. Inaweza kaa timu ni mbovu kwa timu zote, ila ikawa nzuri na wewe tu. Hiyo ni game plan. Game plan hata uwe na nani. Shamba mzuri. Hata uwe na nani. Kwa sasa mara nyingi Simba na Yanga ni game plan. Kwa ndio maana kuona magoli mengi ahlab sana, kwa sababu hii ni game plan, kwamba plan yake kuanzia ya mashabiki mpaka wachezaji, kwamba jamani leo ndio leo. Kwa hiyo hata kama anaweza kama mtu ana timu ya kawaida, lakini kukuta pale mtu roho ikamtoka jasho anapambana, matokeo yake 1-0 2-0. Na ukiona sasa magoli mengi yanafungwa, mimi siku vichitoka nifuatilie Simba na Yanga, achana miaka huko nyuma, nishakushuhudia goli 4 ambaye kwa inani ile ya Dua bin Saidi Yanga nakufa 4, nikaja nikashuhudia Yanga tena kafa tena 4 kombe la Tusker 4-1, nikaja nikashuhudia Yanga kafa 5, nikashuhudia Yanga kafungwa 4-3, shamba nzuri, nikashuhudia 3-3, lakini baada hapo nikashuhudia 3-1. Yaani unaona, yani ni ahlab sana katika mechi nyingi sana kukuta magoli mengi yanafungwa kwa sababu kutokana na jinsi game jinsi ilivyo. Hata kama Simba ikiwa mbovu, Yanga ikiwa mbovu, lakini kuna game plan kwamba hii game plan special kwa ajili ya Yanga inaandaliwa hivyo. Kwa hiyo kama mtu mbovu msimu mzima, na kuna kipindi fulani hapa Simba alikuwa anatamani waifunge Yanga hata goli 7 goli 8, lakini ilikuwa inashindikana kutoka nini? Washinda kugundua kwamba kuna game plan. Kwa sasa kuamuliwa hivi kwa magoli 1 2 ni kitu ambacho ni kina asilimia 90 kuliko magoli mengi. Na ukiona magoli mengi Simba na Yanga, basi hapo kuna walakini. Yaani lazima kuna walakini mmoja wapo. Yaani lazima utakujua ni kuna dhaifu. Ukikaa utasikia tu ukasimamishwa. Mfano kama ile ya 4 ile Steven Nemes alisimamishwa, aliambiwa kauza mechi. Ukija ile ya 5 watu wamesema hamtaki Nchunga. Ushafahamu mzuri. Yaani kuna mambo mengi nakuta yanatokea tokea katika hizi dabi. Yaani lazima kuna mtu kapokea goli nyingi. Ukiingiza ndani kabisa unakuta lazima. Lakini ukisikia 1-0 2-0 watu wanajua football. Kawaida hiyo. Hata alama zinakuwa hakuna. Lakini ukisikia mtu kapokea 4, lazima utasikia kuna za ndani, utasikia baadaye fulani na fulani wamesimamishwa. Inasemekana amechukua pesa. Ushafahamu mzuri. Ndio iko hivyo mara nyingi. Lakini ukiona okay, ndio iko hivyo mara nyingi. Na ndio maana huwa mara nyingi sana hizi game huwa matokeo yake zinaamuliwa na magoli machache. Na ndio maana ukiona mfano watu wenyewe wanaweza kusema tu bana mechi hii ina goli 3. Kwa mmoja akifunga moja mwingine atafunga 2, full stop. Ushafahamu mzuri. Licha tunasema kwamba Simba alikuwa mbora, Yanga alikuwa mdhaifu na kipindi fulani. Ni mechi ya FA tu ndio iliamua goli 4, 4-1. Tena mechi yenyewe iliamua goli 4-1. Na watu pia bado wakailalamikia mechi, walisema oh fulani walimlaghai sababu alikuwa anakwenda Simba, mwingine si fulani alichukua hela, mpaka sababu ya wachezaji wengine mpaka wakaachwa kwa sababu inasemekana kwamba kwa nini tufungwe 4. Sababu hao hawaamini kwamba kufungwa 4 kama wamezidiwa uwezo, wanaamini kwamba lazima kuna mbinu chafu imechezeka. Lakini wao 1-0 2-0 wanaamini kwamba tumefungwa football, sio 4. Ushafahamu vizuri? Kwa hiyo ndio maana hata kwa wachezaji pia inakuwa tension inakuwa kubwa. Wanabora tufungwe lakini 1 2, lakini sio 3 kwenda mbele.